Hii ni Kiswahili TV kutokea Asiri, makao makuu ya HIPHOP, jiji la matajiri Tanzanite na utalii. Leo niko na mwana hip hop. Hip hop ni misingi, hip hop ni utamaduni. Leo nipo na mwana hip hop atatueleza ni nani, lakini pia leo tutachambua misingi ya hip hop. Mimi naitwa Deco B. E bana, mambo vipi?
E bwana, poa vipi mwanangu?
Fresh sana. Mimi nakufahamu, lakini huenda kuna watu wanakutazama wakufahamu majina yako.
Kwa jina mi naitwa Type Y kutokea kundi la Watengwa, maeneo ya Arusha.
Yeah. Okay. Wewe nawe ni Mtengwa?
Ya, mi ni Mtengwa original kabisa.
Sijawahi kukusikia kabisa ukiwa Utengwani kule. Utengwani kule mimi nilishia kumjua JCB, Chindo Mani, na machali wengine wengine wale kina Doli kina nani, lakini Type Y sijawahi kusikiaga kama ulikuwepoga Utengwani kule.
Ah, tulikuwa wengi sana, almost tulikuwa kama tisa.
Okay. Okay.
Kama ulikuwa unafuatilia deep historia ungeweza ukafahamu, sio mimi peke yangu. Wenyewe umetaja tu watu kama watatu, lakini kuna wengine kama wakina Radio, kuna wakina Ghetto Queen, kuna wakina Mgumu, kuna wakina Dizzy Blaze, wengine wako Marekani, wengine wako wapi, yani watu wamegawanyika dunia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa wengi, ilikuwa ni group ya watu tisa tulivyoanza, lakini baadaye MCs kibao walijiunga, tulikuwa MCs kibao tu, tuliongezeka group kubwa sana.
Okay. Changamoto ilikuwa nini mpaka we ndani ya Watengwa pale wakabaki watu wawili ndo wakatoka, nyinyi wengine mkabaki low key?
Sio changamoto, tuseme ni uhalisia tu wa maisha, na sio kwamba wengine wakatoka na wengine wakabaki low key.
Okay.
Yani kwa tafsiri halisi ni kwamba kutokana na maisha, kila mmoja alikuwa anajitafuta katika maisha kivyake. Katika kujitafuta, kuna watu wakajikuta wanafanya arts tofauti na mambo tofauti mbalimbali ili kuweza kufanikisha nini maisha. Maana maisha sio music peke yake, hata utamaduni wa hip hop unaongelea mambo kibao nje ya music.
Ndio.
Yeah.
Kwa wengine mlikuwa wapi?
Hatujakwama, watu wanafanya movement wako, yuko mmoja tu ndo amefariki. Kwa mwenzetu amefariki Doni, nafikiri ulishasikia. Lakini wengine wanafanya movement. Sasa hivi kuna album zinaandaliwa, JCB ana ya kwake, kuna album ya group Chindo mwenyewe katoa juzi, kuna nyingine zinatoka.
Okay. Ndio.
Ehe, mimi mwenyewe nilikuwa movement zaidi katika masuala yangu ya kibiashara.
Okay.
Lakini sasa hivi na mimi kwa mfano kwa mwaka huu watu watarajie tu baba ni makombora ya kichwa tu.
Hatari.
Hatari, hatari.
E bwana Type Y, wewe ni mwana hip hop na kitu ambacho kimenifanya pia nikakutafuta ni kuongelea kidogo misingi ya hip hop. Watu kama nyie kidogo mmeishi ndani ya hip hop na ielewa kiasi fulani. Tuanze kabisa kwanza, hip hop ni nini? Ni muziki wa aina gani? What is hip hop?
Maswali kama kadhaa kwa mpigo umeuliza, lakini ngoja nianze tu na kama ulivyouliza hip hop ni kitu gani? Kwa ujumla hip hop ni utamaduni, utamaduni wa kimataifa. Nikisema hivyo inabidi nikuelezee kwa upana labda kidogo uelewe, lakini hip hop ni utamaduni wa kimataifa wenye misingi yake na nguzo zake. Na history kama inavyoelezea wakina DJ Kool Herc miaka hiyo, miaka ya 70 huko Marekani, huko New York, huko Brooklyn, wao ndo walianza. Kool Herc ndo walianza, ni DJ aliyetokea Jamaica, akafika kule akaanza kuchezea turntable. Turntable nafikiri unazielewa zile. Akaanza kuchezea turntable za aina mbili, na
Faida kwa mtu ambaye hajui.
turntable kwa faida kwa mtu ambaye hajui ni santuri kwa Kiswahili fasaha, santuri. Sasa yule bwana alikuwa mtaalamu wa kuchezea santuri, anaitwa DJ. Na DJ kwanza kirefu chake kabisa, yani kwa kizungu manake ni disc jockey. Kwa yule jamaa alikuwa ni disc jockey mzuri anayejua kuchezea santuri, kwa hiyo naye ni artist katika element zile za hip hop. Katika kuchezea zile santuri yule bwana aligundua kutengeneza midundo ya tofauti kwa kupitia miziki mingine tofauti, na hapo ndo mwanzo wa hip hop ulivyotokea. Watu wakaanza, mbona da, this is amazing, kitu cha tofauti hichi. Hapo ndo mwanzo sasa wa nini wa hip hop. Wakaja wakina Grandmaster Flash, naona wakija hawa wakina DJ Afrika Bambaataa, wote hao wakaiendeleza misingi Mpaka leo tukafika mpaka kufikia hiyo wakina KRS-One, wakina nani, wakapigania wakapeleka mpaka Umoja wa Mataifa nyaraka mbalimbali kwa ajili ya kuongelea hip hop, kwamba kuutambulisha utamaduni wa hip hop ukoje, una misingi ipi, na watu waufahamu kwamba ukoje, wasicorrupt wala wasielewe tofauti.
Asili ya mziki wa hip hop, nani haswa ndiye mlengo na mmiliki? Ni umebase kwa mtu mweusi au mtu mweupe?
Kwa sasa kutokana na hip hop ni mziki wa utamaduni wa kimataifa. Mataifa ni mengi duniani. Kwa hiyo mzungu anaweza kufanya, Mwafrika anaweza kufanya, Mwarabu anaweza kufanya, ili mradi aishi ndani ya ile misingi. Mwanzo ilikuwa watu weusi zaidi ndo tunafanya, lakini kwa sasa hivi kutokana kama nilivyokuelewesha kwamba ukiweza kuishi ndani ya misingi ile, ukiifanya na unafanya hip hop, haijalishi hata kama wewe ni wa kutoka sehemu gani, so kabila, so nchi, so nini, ili mradi it's hip hop, unajua misingi na unafata utamaduni unavyotakiwa.
Okay. Misingi unayoiongelea ni hipi? Kwani hip hop ina misingi gani? What are the element of hip hop?
Element za hip hop kwa ujumla kwa sasa hivi ziko 9.
Okay. Kwa sasa hivi?
Lakini Kwa sasa hivi ziko 9.
So zilikuwa 5.
Zilikuwa 5 kwa mwanzo.
Mwanzoni.
Mwanzoni zilikuwa 5 ila kwa sasa hivi element ziko 9.
Kabla hazijaongezeka, zimeongezeka kuanzia lini?
Elementi zilikuja kuongezeka kuanzia hapa mwanzoni wa miaka 2000 kama nilivyokuambia mwanzo kwamba Umoja wa Mataifa baada ya kuuelewa vizuri kwamba utamaduni wa hip hop ukoje, nguzo zilipelekwa pale, misingi ile ikatambulishwa, na hapo ndo ilipotambulishwa misingi 9 United Nations kipindi hiyo.
United Nation.
Na wakina KRS ndo walifanya hiyo kazi. Lakini baada ya wale kufanya ile kazi ndo zilifahamika ziko 9, lakini mwanzo tulikuwa tunafahamu kama 5. Yeah.
Sasa kabla hujanitajia upande wa, tujaingia kwenye hizo element tunaita misingi ya hip hop ambayo ili uwe mwana hip hop lazima uizingatie. Nataka unipe feedback kidogo tu kwenye mziki wa hip hop. Kwa hiyo kwa sasa umeniambia mataifa mbalimbali yanafanya hip hop, Waarabu, Wazungu, wa Afrika, lakini pamoja na hayo yote, nani ambaye bado yuko kipaumbele kuwakilisha zile tamaduni za hip hop?
Kipaumbele watu weusi ndo tupo zaidi, lakini sio kwamba ndo kisa cha kuweka mpaka kwamba watu wa aina fulani hawaruhusiwi kufanya utamaduni huu. Hapana, ila wengi kipaumbele kwa sasa ni watu weusi.
Okay, tuanzie kwenye hiyo misingi ya zamani, afu utatuelewesha misingi iliyoongezeka, element of hip hop.
Yeah, swali zuri pia. Kwa zamani kulikuwa kuna kama misingi mitano ambayo ni MC, kuna DJ, kuna arts of graphics, vitu kama hivi hapa. Alafu kuna break dance. Nafikiri hiyo ni ya ngapi? Ya 4.
Okay.
Alafu kuna beatbox.
Okay. Zilizoongezeka ni zipi?
Zilizoongezeka ni kama 4 hivi.
Okay.
Kwa zikafika 9.
Okay.
Ambazo hizo 4 ni kama street fashion, street knowledge, alafu kuna street language, alafu kuna kitu wanasema street entrepreneur.
Ilikuwa ya 6, ya 7, ya 8, Entrepreneur.
Yeah.
Hiyo zinakuwa jumla ni 9.
Zinakuwa 9.
Okay. Ana maelezo yake yakoje? Zinakuwa zina maana gani kwa mtu ambaye anasikiaga nguzo za hip hop lakini ukimwambia DJ aelewe maana yake, ukimwambia MC aelewi, ukimwambia entrepreneurship inakuwa changamoto kwake?
Swali zuri. Kwa mfano kama DJ maanake ni disc jockey.
Okay.
Kwa kirefu chake kabisa. Na DJ naye ni mmojawapo ya artist. Kwa sababu ni skills kuweza kuchanganya miziki mbalimbali au kitu anachokifanya ni skills kwake pia au kwa watu. Mziki pia ni tiba. Kwa hiyo kuna DJ, alafu kitoka DJ kwa mfano kuna MC.
MC kwa kirefu kabisa wengi hawajuagi maana ya MC, wanakoroga sana. MC wengine wanasema microphone controller sijui, lakini MC kwa kirefu chake kabisa ni master of ceremony. Yaani kwa Kiswahili, kwa mtu anaelewa lugha ya Kimombo, kwa Kiswahili manake ni mshereheshaji.
Okay.
Sasa master of ceremony ana skills mbalimbali ukiingia ndani yake. Kuna kitu kama poetry, kuna kitu kama lyrics, kuna kitu kama freestyle ambavyo na vyenyewe vina mambo mbalimbali. Vitu kama freestyle na vyenyewe ukiingia ndani vimegawanyika. Kuna freestyle kama za aina tatu humo.
Okay. Ndio.
Kuna aina kadhaa za namna ya uandishi pia, kuna poetry, kuna MC pia mchekeshaji.
Okay. Ndio.
Yaani master of ceremony kama nilivyokuambia ni MC, mtu anayeweza kumiliki sherehe, kusherehesha mahali, ndo maana ya master of ceremony.
Okay.
Hiyo ni kama MC. Alafu tukija kwa mfano nguzo nyingine labda beatbox. Beatbox ni zile mambo zetu za kubum kuba kubum kuba kubum kuba, unajua zile sasa hizo ndo beatbox, mtu anayepiga midundo kwa kupitia mdomo.
Producer. Okay, mdomo.
Yani ni kama wale wagunduzi creative fulani, creator wa midundo
Creators.
ambao ni ma beatbox. Anaweza akawa producer, lakini beatbox ni tofauti na vyombo.
Kwa huyo ni mtoa idea. Ni mtu anayekuja na idea.
Katika
Kwa nini usigonge beat ya design? Producer anaweza akasimama kwenye hiyo nguzo.
producer anaweza tena, maproducer wengi hiyo nguzo ni nguzo ina element yao sana maana ndo vitu hivyo ambavyo umeuliza.
Na beatbox. Okay. Wanaishi hapo.
Kwa mfano producer anatokaje katika nguzo za element ya hip hop? Ndo watu kama hao wanaoishi humo wamezaliwa kutokana na element kama hizo, unaona.
Okay.
Alafu tumetoka kwenye beatbox, alafu tukija labda tunakuja kwenye b-boy breakdance, ni wale watu ambao huwa wanacheza. Watu wengi wanafikiri labda hip hop bwana mwanangu ni ile tu kutingisha tu kichwa tu peke yake namna hii, unaona eh? Hip hop pia kuna kucheza nini, kuna kufurahi, kuna watu wanacheza step kwa step kwa pamoja. Breakdance wanazunguka tena style mbalimbali ambazo zinasherehesha vizuri.
Okay. Kwa hiyo hata dansa kawaida tunaweza tukamuita akasimama kwenye hiyo break dance au kuna aina ya uchezaji?
Kwenye breakdance kuna aina tu za uchezaji, lakini dancer ni mtu ambaye ndo hao wenye vipaji vya breakdance.
Wako kwenye hiyo nguzo hapo.
Wenyewe ndo wenye vipaji vyenyewe, maana huyo mcheza breakdance maanake ni dancer.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo inategemea tu anachezaje.
Okay.
Labda sasa ukija, nimeshakuchambulia nguzo ngapi hadi sasa hivi mpaka sasa?
Tushachambua nne.
Nne, ambao tumebakiza ni ipi?
Tujaongelea drawing katika zile tano, graphics tumeongelea.
Graffiti, yes, sawa sawa. Sawa sawa, hapo sawa. Katika graffiti ndo vitu kama hivi unavyoviona.
Okay.
Hawa pia nao ni wana hip hop na ni wasanii, ni artist.
Okay.
Hizi ni article, michoro ya ukutani.
Okay.
Hata kwenye historia zetu za mababu zetu za nini, kuna michoro mbalimbali ya ukutani iliyochorwa Afrika kwa ajili ya ukombozi na ina maana mbalimbali. Kwa hiyo unakuta michoro hiyo sio kwamba ni michoro isiyokuwa na maana, ukiangalia kwa mbali huwa ina ujumbe, ila ni sanaa fulani.
Ndio.
Hiyo ndo graphics. Kwa hiyo kuanzia mwanzoni, kuanzia michoro iliyochorwa ukutani, mapangoni, mpaka wapi, mpaka watu kufikia hatua kuchora michoro kama hii, signs mbalimbali hivyo, ndo mpaka graphics ikawepo. Kwa hiyo nayo ni sehemu ya nguzo za hip hop.
E bana, huyu mwanangu anaitwa Type Y, ni moja ya MC ambaye alifanyaga fresh kinoma noma akiwa na kundi la Watengwa, lakini Watengwa, kumbuka pale tuliishia kumjua JCB pamoja na Chindoman, ni watu ambao waliingia kwenye trend, lakini wapo wengi wengi wengi, kina Doli, kina nani ambao pia walikuwa low key, kina Type Y ambaye niko naye hapa, unaye pia alikuwa ni mtengo mule ndani na michano, mziki wao ni mzuri, wanafanya vizuri zaidi. Type sasa hizo nguzo ulizoniambia zimeongezeka, hizo nne zilizoongezeka zikafika 9 ni ambazo mimi nilikuwa sizifahamu. Sasa narudisha tena maiki kwako umalizie zile nguzo nne zilizoongezeka.
Ndio.
Mimi naikumbuka ya kwanza kuna ile entrepreneur. Okay.
Yeah.
Okay.
Entrepreneur
Ambayo inakuwa ni ya sita hiyo.
tukianza tu na hiyo entrepreneur, Entrepreneur manake ni ujasiriamali.
Ujasiriamali. Maokoto.
Maokoto, tunarudi kwenye maokoto au uwekezaji.
Lazima azingatiwe babu. Yes.
Na hii nguzo watu wanatakiwa wawe makini sana.
Okay.
Hip hop sio kwamba inasisitiza tu mtu usifanye vitu vyako biashara nini. Hip hop inasisitiza tu wawekezaji.
Lazima uwe msafi man.
Uwe mjasiriamali, all about paper.
Okay.
Sawa, eh? Tunaongelea kuhusu mtonyo sasa, unaona eh? Kwamba wewe lazima pia uwe mjasiriamali katika shughuli zako mbalimbali zinazohusiana na hip hop ili uweze kujikwamua katika maisha na vitu mbalimbali ambayo kuanzia mtaani, ndio maana inaitwa street entrepreneur.
Okay. Okay.
Ina maana ni kujikomboa, kujikomboa mwanangu kiuchumi, kujiajiri, unaona, kuondokana na utumwa, unaona, kupambana.
Okay. Okay. Kiuchumi. Aha. Kwa hiyo kwa yule mwana hip hop ambaye anachukulia tu hip hop ni mziki ambao haumlipi, yani haitakiwi muingizie kipato, atakuwa anakosea, sio?
Kwa upande mkubwa mi naweza nikasema anakosea. Na uelewa wake unaweza ukawa uko tofauti ukoje, kwamba kama nilivyokuambia nguzo ya street entrepreneur inataka we mwenyewe pia upambane kujitafutia kipato na uwe mjasiriamali.
Wewe mjasiriamali. Okay.
Hata ukiamua kupitia hip hop, toa t-shirt mbalimbali, toa logo mbalimbali, fanya biashara mbalimbali ya kuhusiana na hip hop, au ujitume kufanya kazi zinginezo ili kufanya movement zifanye nini, ziende.
Okay. Okay, twende nguzo ya saba.
Hakuna kama street fashion.
Street fashion.
Street fashion bwana mwanangu, fashion kama unavyoelewa ni masuala ya mavazi.
Okay.
Kuna code zetu tu wana hip hop ambazo tuko nazo, kama wewe mwenyewe ulivyotingishia jacket fulani amazing.
Hapa naishi kwenye misingi, sio?
Yeah, unaona umetingishia hapo juu kucha fulani umetulia boshori kali. Kama hivi mimi dogi dogi fulani nyekundu imetulia.
Hip hop imelala. Dogi dogi. Hivi hivi hapo kwenye fashion.
Kuna maOPP, kuna matimberland buti, kuna aina ya jinsi, suruale.
Okay.
Yani wana hip hop tuna vitu vyetu, kuna mahudi yale, unaona eh? Hizo sasa ndo tunaita street fashion.
Okay.
Alafu ulikuwa unasema hapo kwenye mavazi?
Hiyo kwenye street fashion, hii nguzo inamtambua mwanafasheni yoyote yule hata kama afanye hip hop.
Yeah, swali zuri sana. Hiyo nguzo inamtambua mwanafasheni, lakini sasa inategemea sio yote kwamba ana fasheni gani. Maana siku hizi hata wako watu wanavaa nguo za uchi wanasema ni fashion jukwaani. Sisi tunachoangalia ni kwamba fashion gani, ila wenye fasheni hao ndo wenye talent ya hizo street fashion. Wanagundua kuna watu siku hizi akikuangalia tu hivi Deco B anajua ni kodi gani, akimvalisha Deco B anapendeza, na hata sisi tunafanya nao kazi.
Okay.
Sasa hao unaweza ukawaingiza kwenye group, umeshanielewa, lakini huwezi ukawaingiza mamisi wanaovaa kichupi hadharani ukasema hii iko hivi, inakuwa imetoka kidogo ya culture yetu, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, hip hop ni culture.
Kwa hiyo unachoniambia ni kwamba hiyo nguzo ya masuala ya fasheni tunahitaji tena hiyo
Street fashion.
Street fashion ili uweze kuishi nayo lazima udumu katika tamaduni za aina ya mavazi ya hip hop, sio?
Yeah, ndo maana halisi ya hiyo.
Uweze ukavaa kichupi ukavaa mavazi ya ajabu afu ukasema unaishi ndani ya street fashion, ni ngumu.
Yeah. Ndio, hiyo ni ngumu. Ni kwamba kuna aina ya mavazi ya wana hip hop, ndio maana tukasema street fashion.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sio kwamba mavazi yote, unajua kuna mavazi mpaka ya kishetani.
Ndio.
Kuna mavazi ya aina nyingi sana duniani.
Kwa hiyo lazima mavazi yawe na mipaka, yawe na nidhamu.
Huwezi kusema na kila vazi wanavovaa wa Nigeria ni tofauti wanavovaa Wachaga. Sijui umenielewa, wanavovaa Waislamu ni tofauti wanavovaa Wakristo, japo huko ni kwenye imani kidogo, umeona.
Okay.
Kwa hiyo kuna tamaduni zinazoendana na mavazi ninavyomaanisha.
Okay.
Kuna sisi wana hip hop tuna mavazi yetu ambayo huwa tunayapendelea,
OPP dogi dogi,
ya vitu kama hivyo, dialect fulani, mamcheni fulani, tupia mavitu fulani ya tofauti, buti kama ulivyosema, yani
buti kubwa, hatari. Twende zetu nguzo namba 8,
street language.
street language. Okay.
Hapo pia kuna elimu kubwa sana.
Street language ni lugha za mtaa.
Ndio.
Mtaa una lugha zake bro. Ushawahi kwenda mitaa fulani ukaambiwa majogo mengine yako joi mitaa hii, yani ni kwamba mitaa ina lugha zake. Mtaa una lugha zake mbalimbali.
Okay.
Na pia kuna ugunduzi mbalimbali wa maneno mbalimbali ya mtaani ambao yamegundulika kujenga codes mbalimbali za watu kuelewana, lakini sio kwamba ni uhuni.
Okay. Mfano kwa Rachuga lugha gani tunazizingatia sana?
Hata aina kwere, mzuka, fekeche, haikatai, haikatoksi, umemaliza.
Haikatai, yechu yechu, zigiridi boost. Ehe.
Hizo zote ni lugha za kitaa mojawapo ambazo zimegunduliwa na wana hip hop na ndio ndo street language.
Okay. Ndio.
Unaweza ukafika sehemu ukamwambia mtu jero akashangaa jero, kumbe anajua jero maana yake ni 500.
Okay.
Lakini sio kwamba jero ilikuwa kwenye kamusi. Na street language pia inakuza lugha hasa mbalimbali za Kiswahili. Hii misemo yetu ndo inaochukuliwa inaingizwa kwenye kamusi mbalimbali.
Tunaita misimu. Maneno yanayozuka.
Kwa misimu. Msimu ukidumu, maneno yale yakiwa na mashiko zaidi huwa yanaenda mbele zaidi, yanafika mpaka kwenye kamusi, yanaingia kwenye proper kabisa international.
Mfano kuna lile jina la ushangiliaji wa mpira kipindi kile kombe la dunia lilivyokuja South Africa, kuna lilipatikana lile neno vuvuzela.
Yeah.
Ile ni original kutoka Afrika na ni neno la Kiswahili.
Hivyo. Sasa hizo ndo street language.
Okay.
Kwa language ya mtaa huwa ina mambo mengi sana.
Okay.
Na pia kuna sign mbalimbali ambazo pia nazo ni street language. Kwa mfano kuna watu wana aina za vidole huko Ulaya, New York, wapi, sign zile wanavyoweka.
Hata vyama vya kisiasa wengine wanaweka hivi, wengine hivi.
Zile nazo ni language.
Okay.
Unaweza ukaenda mitaa ya watu ukakuta saa nyingine kumening'inizwa all star one, kumbe wanamaanisha hapa huwa kuna pusha.
Okay.
Au kuna kitu fulani. Masai zamani mtu alikuwa akienda kuchukua mke wa mtu anaweka mkia, anaweka mkuki nje.
Sign. Mkuki.
Zile ndo hizo tunazoongea sasa signs pia.
Na kama we ni Mmasai na unaoishi katika ule utamaduni, iwapo utakuja kwako usiku ukakuta nimechomeka mkuki pale, itabidi utafute sehemu ya kwenda kulala, maana nitakuwa naishi humo ndani siku hiyo na nitaishi na mke wako.
Hiyo tayari ujumbe unao, ni kwamba lugha umeshaipata, street language ambayo umeipata kupitia signs. Kwa hiyo hiyo nguzo na yenyewe mpaka ikawekwa ikawa nguzo mojawapo ya hip hop, ni kwamba ina maana kubwa sana.
Okay, tumalizie na nguzo moja ya mwisho mwanangu, Type Y,
Ya tisa ni street knowledge.
Street knowledge. Anajifunza kukoroga koroga zege kidogo, nikienda kwa mama pale anifundishe kukaanga chipsi, kupika samaki kidogo au nini inakuwa.
Yote yamo humo humo kama unachanganya na street entrepreneur, lakini ndo hiyo hiyo tunaosema mtaa una knowledge mbalimbali za kuishi tofauti na knowledge za shuleni au za wapi, lakini street knowledge ipo.
Okay. Okay.
Mtaa una lugha zake. Na pia mtaa una mafundisho yake, mtaa una mambo yake kibao ambao utajifunza kutokana na jamii.
Okay. Okay. Ndio
Ujue kuishi, ujue kufanya mambo yako, ujue kujikomboa, ujue kujipambania, ujue kukaa na watu, ujue kukaa na viatu, ujue kukaa na watu wazuri, ujue kukaa na watu wabaya. Zote hizo zinatokana na elimu ya nini?
ya mtaa.
Ya mtaa. Kwa hiyo elimu ya mtaa ina mambo mengi sana.
Aha, basi huyu ni Type Y alikuwa anatuchambulia tuzo.
Huwezi kujumlisha kwa
Huyu ni Type Y alikuwa anatuchambulia nguzo 9 za hip hop kutoka nguzo 5 ambazo zilikuwepo mwanzo, lakini kulingana na kukua kwa mziki zimekuja kuongezeka na kufika 9 kama alivyokuchambulia, na imani umejifunza mengi. Type, tumalizie na maswali mawili matatu. Kumekuwa na utaratibu watu wanauona mziki mnaofanya nyie, mziki wa hip hop kama ni mziki wa kihuni, mziki wa wahuni, wavuta bangi, watu ambao hawajitambui. Hili unaliongeleaje?
ni mtizamo tu wa watu, mtizamo tu wa jamii, lakini sana sisi tunaongea conscious sana. Ukisikiliza katika lyrics zetu, ukisikiliza katika poetry mbalimbali. Kwa hiyo huo ni mtizamo, labda pia watu wana tabia mbalimbali, hiyo ni mtizamo, lakini si kweli kwamba eti hiyo ndo hip hop.
Hip hop ni utamaduni bro.
Vipi kuhusu tetesi ambazo zinasema hip hop hailipi?
Kitu chochote mwanangu ni wewe kukipambania. Wako ambao wamepata faida na hip hop. Kwa hiyo ukisema hip hop hailipi, ni the way ulivyopambania wewe kwa uwezo wako. Wako watu ambao hip hop inawalipa. Kwa huyo ni msemo wake, amesema yeye hip hop hailipi, lakini wako watu hip hop inawalipa na wanaishi hip hop na maisha yao yako fresh.
Vijana ambao wanafanya mziki wa hip hop na wanaona ule mziki wakivuta bangi, wakifanya uhuni, wakifanya fujo ni halali, una ujumbe gani wa kuwaambia?
Kwanza wajifunze sana kwa kweli, kama tulivyosema hip hop ni culture, ni utamaduni. Ningewaomba na niwasihi sana vijana wenzangu, wadogo zangu, watu wanaopenda utamaduni huu, embu waingie chini, waingie deep, wafuatilie utamaduni, waelewe ili wasikoroge. Unajua watu wengi huwa wanaanza kufanya mziki wa hip hop lakini bila kujua utamaduni kwa ndani. Huwa wanapenda sana ile sanaa kwa sababu kama nilivyokuambia, karibia elementi zote za hip hop zinawafanya watu wengi wanafanya arts.
Okay.
Kwa hiyo wengi hupenda arts, huingia kwenye hip hop, hujiunga, wana talent, wana nini, lakini kutafuta deep kwamba utamaduni huu ukoje, hip hop ikoje, hichi hip hop, hichi ni hip hop, hawafanyi.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema hata hivi unavyofanya kama hivi, kuchimbua madini, kuhoji vitu kama hivi, watafahamu umefanya vitu vizuri, wafahamu, wajue, waelewe, wachimbue.
Watafahamu.
Ni vitu ambavyo ukichimbua vipo tu unavipata kwa mabraza kama sisi akina nani, ukiwafuata ukiwauliza watakupa jibu.
Swali moja la mwisho, Tanzania kuna mikoa mingi sana, ni mkoa gani unahisi kwa mtazamo wako unazingatia sana hip hop culture, utamaduni wa hip hop?
Sijipakulii nyama sana, lakini Arusha inajulikana.
Kwa nini Arusha?
Kwa nini kama ulivyosema unasema kujipakulia nyama, lakini wewe mwenyewe unafahamu typically.
Mimi sifahamu, ndo maana nikauliza.
Kutokana na ilivyo tu automatically wasanii wengi wa eneo hili huwa wanapendelea utamaduni wa hip hop, tofauti na sehemu zingine zinachanganya. Wasanii wanakuwa mchanganyiko wengi sana kutoka, kwa mfano Dar es Salaam ukienda, wasanii ni wengi sana wanaimba imba, wanafanya nini, ukienda mikoa mingine, lakini Arusha ni wachache sana wanaofanya nje ya muziki wa hip hop. Ndio maana tunasema Arusha ni wengi zaidi kuliko mikoa mingine, japokuwa sasa hivi mikoa nayo imeibuka, kuna Mbeya, kuna nini, watu wanakuja. So Arusha peke yake.
Lakini Arusha nabaki kama makao makuu, sio?
Arusha bado baba, we still the yeah.
Niambie, nikupe swali la upendeleo, nitajie majina ya wana hip hop Swahili rappers kama watatu ambao unawakubali zaidi, au nikupe nafasi ya watano.
Nzuri, swali zuri pia wako. Kuna mtu kama Hashim Dogo.
Yes, namba moja,
Nikitaja kabisa crew unakuja kama Kwanza Unit pia.
namba mbili,
Hao watu kidogo tunaweza tukaingia nao deep. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Mbaya Wao.
namba tatu,
Ase ni wengi, naona hata hawatatosha, nitakutajia wengi. Kuna wakina, kuna wado wawili da, kuna wakina fanya 10 mwanangu, naona ni wachache, ni wachache sana yani.
bado wawili. Wawili wa mwisho. The best ni ndio maana nimekuambia unitajie wale the best.
The best kweli wako top wengi, lakini naona kama itakuwa tu upendeleo, tuishie tu hapo, wako wengi tu.
Eh bana mwanangu, type fresh. Fresh mwanangu. Au vipi?
Bwana, poa sana, poa sana, one love sana.
E bana, kama ulivyoona huyu anaitwa Type Y, ni MC mmoja ambaye pia alishakinukisha kinoma akiwa Watengo Utengwani kule AR Asiri, makao makuu ya HPHOP. Mimi naitwa Dekobi, ni Kiswahili TV. We are talking right now, sisi ndo kusema.
Yeah.
See you. Pia usisahau kusubscribe hapo kuendelea kupata info na habari zingine kibao kama hizi.
Ila mwaka huu mwanangu, mambo ni matatu tu,
Mambo ni matatu.
mambo ni matatu. Jambo la kwanza ni akili kichwani, jambo la pili ni Mungu moyoni, jambo la tatu ni pesa mfukoni.
Yani inamaanisha hayo mawili, akili kichwani na Mungu moyoni, ukiyazingatia lazima pesa iwe mfukoni.
Ya mwaka huu tunakutana kwisha kwisha.
Hakika, hakika kubwa. Kwisha.